Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kumekucha.
Bana, mimi sielewi hii movie inaendaje bana. Hii movie kama mimi sielewi hivi, sielewi kabisa yani.
Uelewi?
Sasa hali inazidi kuwa tete bana.
Hali inazidi kuwa tete.
Kwa Diamond bana tujui nini kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa kweli. Ya, unaona upendo kama wote unarudi kwa speed ya 4G. Pande zote mbili. Mimi namsubiri Hamisa, maana hapa Hamisa katulia. Mimi naamini na Hamisa atafanya tukio soon.
Bwana, tunafahamu kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao kidogo hapo karibu sana na Diamond Platnumz, hasa kupitia watoto wake, au sio?
Sana, sana.
Ya watoto wake kila siku wanaruhusu waongee na baba yao na nini na bibi yao pia babu yao, anti zao na nini na vitu kama vile, au sio? Na leo pia tumeona Diamond ameweza kumtupia mwenyewe Zari, mama mwenye wanasema mama mwenye nyumba.
Akiwa anacheza. Mama mwenye nyumba bana.
Mama mwenye nyumba akiwa anacheza ngoma ya karantini, watu wakasema he, Zari, Zari.
Karantini. Tena imekuwa hivi. Sasa ndio kajirudisha, anaanza kucheza ngoma za Diamond.
Miaka mitatu imepita, leo Zari anacheza ngoma za Diamond. Watu wengi hawakuamini, au sio?
Yeah, sure.
Watu wengi hawakuamini sana. Alafu sasa kibaya zaidi au kizuri zaidi, Diamond kamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Akampost Diamond. Sio kwamba labda alicheza afu hakupata nafasi ya kupostiwa na Diamond. Kacheza ngoma ya karantini afu Diamond mwenyewe akamsupport akaipost ile video, umeona?
Akaiposti bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu waone Zari yako ichukulia kwa ukubwa kwa sababu Zari aliweka kwenye Insta story, Diamond akaifuata kule kwenye Insta story akaifika akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Watu waone kwamba mambo yameisha.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata Diamond mwenyewe alikuwa anataka yani siku moja Zari ajichanganya aingie 18 acheze ile ngoma alafu amposti.
Kabisa. Posti. Watoto wamecheza sana.
Na kweli na kweli bwana, watoto wamecheza, mwisho wa siku hata mama ameona na yeye acheze ngoma ya karantini. By the way, ni kitu kizuri sana. Sasa gumzo ni kwamba sasa hivi tena kwenye ukurasa wa Instagram kule kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale, Dangote, Nasibu Abdul ameweza kuposti clip ambayo inaonesha Tanasha Donna Oketch akivaibika, yupo nyumbani akivaibika na karantini.
Ya Diamond Platnumz mwenyewe. Sure. Yeah. Nasibu mwenyewe Abdul Juma yupo nyumbani ametulia. Ametulia karantini.
Hapo anasema kwamba thanks for the clip Tanasha Donna Oketch.
Yes. Diamond
Thanks for the clip Tanasha Donna Oketch.
bana, of course bana, Tanasha mimi kwanza mimi nampenda sana kwanza.
Diamond mwenyewe anamshukuru Tanasha. Ndio maana uelewe huu mchezo unaendaje.
Yaani sielewi naisha wapi. Kwa hiyo hata nichague nani arudi. Umeona, kwa sababu wote mimi nawakubali sana. Zari namkubali, Tanasha namkubali, umeona? Kwa sasa Tanasha naona anaonyesha kumbe sasa hivi mawasiliano na Diamond yapo kama kawaida.
Kama ambavyo aliongea juzi.
Unaona? Ya, unajua Diamond kusema kwamba thank you for clip, manake Diamond ameamua kufanya vile kwamba yani ile clip katumiwa. Sio kwamba labda akatafuta sehemu ni ameamua kutoka kwamba thanks for clip Tanasha Donna Oketch. Umeona? Akamtag pale. Yaani manake katumiwa ile clip na Tanasha, mawasiliano yapo kama kawaida.
Kweli.
Na Tanasha yupo ana mtoto pale mbele anacheza ile ngoma.
Tuwekee kwanza clip kwanza, tusiongee mengi sana. Hebu tuwekee clip kwanza, waitazame clip yenyewe. Huyu hapo Tanasha Donna Oketch.
All right. Okay. Mm-hmm. On the okay. Okay. Nay, nay. That's right. Do the wacko jacko. Now slide. Careful, darling. Hey. Uh-huh. Okay. Hey. On the left to the right. 1, 2, 3, 4, then 5. Nay, nay. That's right. Do the wacko jacko. Now slide. Hey. Uh-huh. Okay, inama, all right, inuka. Sometimes naboeka. Mm-hmm. Nacheka. Nivi. Okay. All right, let's go.
Tanasha yuko na mtoto.
Yupo na mtoto alafu amekaa anaimba ule wimbo bana, unaona? Yule mtoto ana mtoto pale yuko juu anacheza, alafu yeye kakaa kwa chini kwa pembeni amebeba Naseeb Junior NJ wanamuita.
Yupo na Nasibu Junior.
Sasa watu maswali yakaanza kuwa mengi mtandaoni bana. Kumbe baada ya Diamond naye kuweka ile Insta story, video imechukuliwa kama zilivyokuwa, watu wakaanza kusema ona sasa huyu hapa ameanza kujirudisha kwa Diamond Platnumz. Sio kama anajirudisha, ila yeye bana mawasiliano na Diamond manake yamerudi tena kama zamani.
Makubwa.
Makubwa sana.
Ya kutosha.
Asubuhi ilikuwa ni zamu ya Zari. Sasa hivi naona huu muda wa jioni jioni huu ni zamu ya Tanasha.
Alale na Tanasha.
Tanasha naye kapandishwa hewani bana.
Atoa wote
Kwa hiyo usiku jioni na mimi kufikia saa 1 hivi Hamisa Mobetto naye atakuja nibuka na clip yake. Anacheza karantini. Kwa mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Hatari sana.
Mambo ni fire.
Usichume mtoto naambiwa kwa Diamond. Nakwambia yeye ni maji usipomunywa utayaoga. Utakubali show.
Anawezekana akaoa wote kwa sababu yule jamaa ni Muislamu na Muislamu anaruhusiwa.
Dini inaruhusu. Ya, kwa dini inaruhusu kuoa mwanamke wote naye.
Anawezekana akamvuta Zari, akamvuta Hamisa, akamvuta na Tanasha.
Itakuwa ni mpira wa moto.
Kaeni nyumba moja.
Itakuwa ni hatari. Ngumi kila siku. Mwendo wa kuchezeana, kumwagiana maji ya moto kama nini, mtoto wako unakuta ameshaunguzwa mguu, mkono hana, mabifu kama yote, haitawezekana wale. Unajua wote ni mastaa afu kukaa sehemu moja inakuwa hataki kuonekana nani nani boya.
Kila mmoja hataki kujishusha kwa mwenzake. Kweli.
Wataanza kushindana hadi followers, mbona kuzidi followers, wewe una followers wangapi wewe nini, vitu kama vile watashindana. Hujui kuimba, si mambo kama hayo unajua. Lakini ndio tunavyozidi kuona Diamond bana kaonyesha ukaribu sasa hivi na familia yake.
Alafu Diamond kaoa wote wasanii unajua, kakawa na yani kawazalisha wote wale wakina mama ni wasanii.
Wote ni wasanii, unajua Zari alishakuwa anaimba kitambo sana.
Zari alishawahi kuimba kitambo kwa alishawahi kuwa msanii tena mkubwa tu.
Kweli sana.
Tanasha ndo hadi sasa hivi, Hamisa ndo hadi sasa hivi.
Ni msanii ya wote ni maarufu bana.
Anapenda wasanii wote maarufu.
Wote maarufu na kweli of course tunakuja kuona kwa mfano kumchukua kama Zari. Akisema Zari ni maarufu bana. Unajua ana followers wengi kama milioni 7.
Milioni 7.
Kwa followers wengi sana.
Kwa hapa Tanzania kibongo bongo hayupo.
Hamisa na kama 6.
Hamisa anamfukuzia.
Anamfukuzia, ana followers milioni 6. Yeah.
Hamisa ana milioni 6.
Ana milioni 6. Tanasha yeye ana milioni 2 point something.
Ana milioni 2.
Kwa naye anatembea. Kwa sababu kwa mfano sababu unajua wanapenda sana wanataka kuanza kumfuatilia kwa sababu ya kutoka kwa Diamond, je, anafanya nini?
Anatembea.
Ana
Hamisa ana milioni 6.1.
point moja, ya anatembea sana.
Anatembea sana yani. Ambapo hapa Zari naona yeye ana milioni 7, ana milioni 7.7.
Ana milioni 7.7.
Anaelekea 8 huyu.
Anamfukuzia mume wake, baba watoto.
See. Baba watoto.
Ana 9.7.
Baba watoto ana 9, huyu ana 7. Kwa maana yake anamzidi takriban milioni 2 tu.
Yeah. 2.
Ni moto?
Yaani kwa anatembea sana Zari. Zari anatembea sana, anamfukuzia mume wake.
Kweli kabisa.
Yeah, sure.
Namuona nali hivi Wema atakuwa bado bado.
Ana milioni 5, 7, 7, 7.
Wema ana milioni 7. Ya, huyu mwanadada ndo wa kwanza hapa.
Kibongo bongo, kibongo bongo ya sure.
Kibongo bongo ndo wa kwanza, yani kibongo bongo kwanza huyu ameanza kutumia mitandao ya kijamii kitambo sana.
Kitambo sana. Gigi anakuambia bana Instagram ameanza kutumia 2008.
Instagram.
Alafu wakati huo Instagram ilikuwa haijaanza kutumika kidunia. Alafu tena anakuambia ameanza kutumia 2008. Ndio ujue sasa hapo ni maajabu. Mambo ni mengi sana ise bana, wana 2GETHER online bana. Tumewasogezea habari ya kwamba Tanasha bana na Diamond mambo fresh.
Kitu breaking news kabisa.
Yeah, mambo ni fresh, wanaongea fresh. Nasibu Junior anapo anaangalia wimbo wa babake Karantini, alafu kuna mtoto pale mwingine wa kike yule anacheza ile ngoma ya Karantini, maana yake wanaipenda.
Anacheza cheza ya. Kweli.
Kwa hiyo ametulia nyumbani, mwanadada Tanasha mrembo huyu ametulia nyumbani anacheki video ya mpenzi wake au mzazi mwenzie.
Mzazi mwenzake. Unajua Tanasha hana kinyongo kwa sababu hata kipindi ameulizwa kwamba una matarajio labda ya kuja kurudi kwa Diamond, alisema kwamba mimi bwana siwezi kuongea kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Hawezi akasema ya Mungu ni mengi sana.
Yaani ukishasema tu hivyo, jua upo tayari.
Maana yeye upo tayari kweli
Yaani upo tayari kabisa upo tayari kabisa kurudi kwa Diamond muda wote.
kurudi. Unajua of course bana, unajua hadi mtu unapoanza uhusiano kuwa naye unakuwa na uhusiano na mtu fulani lazima unakuwa unampenda.
Kweli.
Kwa hata kama ukija kutoka kuna vitu unavimiss tu kwamba isi hata kama walinifanyia hivi lakini huyu jamaa bana alikuwa na mchango kwangu, alikuwa ananisaidia vitu fulani labda hata kwenye issue tu ya maeneo alikuwa na upendo fulani, kuna vitu ambao yani huwezi ukawa wewe ni mlong, yani uko long kila siku, yani always wewe ni long long, hamna.
Kweli. Kweli.
Kuna vitu ambavyo unakuwa unavitenda uko right na yeye anafurahia sana uwepo wako, umeona. Kwa lazima Tanasha kuna vitu anavikumbuka kutoka kwa Diamond, Diamond kuna vitu anakumbuka kutoka kwa Tanasha.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, ndo hivyo tumeamua tukusanua mapema kabisa uweze kusanuka na sisi kuhusiana na hii taarifa ambayo imeweza kutufikia sasa hivi. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Mwanadada Tanasha Donna Oketch anavyoonekana kawasha moto, huenda naye anataka kurudi Madale. Nani ajuae sasa? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.